Video ya siku leo, kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kama ni mambo ambayo unahitaji kujifunza kwa kina zaidi, hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well, katika video ya siku leo tutaangalia vitu vya muhimu na vya msingi sana ambavyo unapaswa kuvizingatia kama unahitaji kuongeza makalio na hips au kuongeza mwili wa chini. Actually, kuongeza makalio au kuongeza hips, hii ni kuongeza mwili. Kwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ni vitu vya kuongeza mwili. Lakini sasa kuna watu ambao asilia tu hata bila kufuata formula yoyote, akila tu vizuri akaongeza chakula anaongezeka makalio na hips. Hii ni asili ya mwili wake. So kila mtu yuko hivi. Ni wachache ambao wamebahatika, na mimi pia sio miongoni mwa watu waliobahatika hivyo. Ndio maana nataka niwape mbinu wale wenzangu na mimi ambao kila tukila tukiongezeka tunaongezeka mwili wa juu. So kuna mambo ambayo natakiwa yazingatie. Jambo la kwanza ni mazoezi. Unatakiwa kufanya mazoezi ambayo yanalenga makalio, na si kila zoezi ambalo unalifanya linaweza likakupatia matokeo. Kuna mazoezi machache ambayo ukikomaa nayo, yani ukiyafanya mara kwa mara utapata matokeo mazuri. Na mazoezi hayo nimeelezea jinsi ya kuyafanya kwa sahihi katika video hii. Haya mazoezi pekee ukiyafanya vizuri utaweza kuongezeka makalio na hips, kuongezeka mwili wa chini vizuri. Na mazoezi hayo unatakiwa ufanye. Ukifanya mazoezi leo, kesho haufanyi, kesho kutwa unafanya, kesho kutwa siku inayofuatia haufanyi. Hizo siku ambazo haufanyi ni haufanyi mazoezi ya makalio, ili makalio yako yakue, yapate muda wa kufanya nini? Ya kujijenga. Ukifanya kila siku yanakomaa. Na wengi hapa tunakosea, tunafanya haya mazoezi kila siku. Kwa hiyo unatakiwa urekebishe kwa kitu cha kwanza. Na pia kama una tabia au una asili ya kuongezeka mwili wa juu au tumbo, unapokuwa unaongeza makalio na hips, hakikisha unafanya mazoezi ya tumbo au ya mwili wa juu kila siku. Mazoezi ya tumbo na cardio ili yakusaidia unapokuwa unaongeza mwili wa chini, basi mafuta yasihifadhiwe kwenye tumbo lako au kwenye mwili wa chini. Fanya mazoezi hayo ya tumbo kila siku. Uzuri na mazoezi yote katika channel hii, nitakuwa tunakuwekea link video gani ambayo unaweza ukaichagua. Hilo ni jambo la kwanza, hili najua ulikuwa unajua. Kwa jambo la pili ni chakula. Ili uweze kuongezeka makalio na hips lazima ule zaidi ya mwili wako unavyohitaji. Wengi tunaogopa tu kila zaidi, tunahisi tumbo letu litaongezeka tena. Sasa nataka nikwambie kitu, hauwezi kuongezeka makalio wala hips wala mwili wa chini kama utakula kidogo. Never. Hauwezi kuongezeka, lazima ule sana. Ule zaidi ya mwili wako unavyohitaji. Ila unachotakiwa kufanya, uongeze chakula kidogo kidogo kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Labda kila baada ya wiki mbili unaongeza kiasi cha chakula. Kila baada ya wiki mbili unaongeza kiasi cha chakula. Vinginevyo hautaongezeka. Kwa sababu gani? Chakula ndicho kinaenda kujaza makalio na hips. Chakula ndicho kinaenda kukufanyia nini? Kukuongezea mwili. Ukila kidogo hautaongezeka, okay? Na ambacho unatakiwa uzingatie ni uchague vyakula sahihi. Kula protini nyingi, epuka wanga mbaya, kula vyakula vyenye mafuta mazuri. Angalia video hii ambayo nimeelezea vyakula unavyotakiwa kuvizingatia kuongeza makalio na hips. Hapa nakupa mbinu ambazo unatakiwa uzizingatie, okay? Na well, ili uweze kufanikiwa katika upande wa chakula, kula kwa kiasi kikubwa, hakikisha una muda wa kula snack. Yaani snack ni kwa mfano umeshakula chakula chako cha asubuhi, ukala chakula chako cha mchana, kabla hujala chakula cha usiku upate snack, yani kitu kidogo ambacho unaweza ukala, kama ni karanga, kama ni korosho, kama ni almonds. Hii itakusaidia uweze kupata nini? Calories nyingi zaidi mpaka siku itakavyoisha. Guys, mazoezi sahihi, chakula, point ya pili. Point ya tatu, unatakiwa unywe maji ya kutosha. Unataka kuongeza makalio na hips, unataka kuongeza mwili vizuri kiafya, hakikisha unakunywa maji mengi kwa siku. Maji, seli zako mwilini zinahitaji maji ili ziweze kufanya kazi zake vizuri. Hauwezi ukakuza muscles, hauwezi ukakuza mwili sehemu ambazo unazitaka kama haupati maji ya kutosha. Maji yanasaidia wewe uweze kujenga mwili vizuri kiafya, sumu, takataka zote zitolewe na muscles zipate kufanya nini? Kujengwa vizuri na activities zingine ndani ya mwili ziweze kuendelea. Kitu kingine, unatakiwa upate muda wa kutosha kulala, masaa 8 at least. Kama unafanya mazoezi alafu unalala masaa mawili matatu, please acha kuchosha mwili. Otherwise stop, usifanye, kwa sababu mwili unahitaji upumzike. Na muda ambao umepumzika ndio mwili ambao unajijenga. Sasa kama utalala masaa mawili matatu, please don't do that. Umechosha mwili bure na hautapata matokeo mazuri. Okay?
So hakikisha unafuatilia hivi vitu, ni vitu vichache: mazoezi, chakula, maji, muda wa kupumzika. Vinaweza vikawa vipo vingi zaidi ya hivi, lakini hivi ni vya muhimu zaidi. Okay, very simple, very short. Nitaka niweke tu hiki kitu clear. Kama utahitaji program kamili, utengenezewe chakula, ratiba kuanzia asubuhi hadi usiku, upewe mwongozo wa mazoezi, hiyo itakuwa ni ndani ya program. Program zetu tunazotoa kwa bei rahisi, bei nafuu. Hakikisha unatafuta kupitia namba zangu za WhatsApp, nitakupatia maelekezo. Kama utaweza kujiunga na hizi program basi tutakupatia, lakini kama utashindwa kujiunga na program pia hakikisha unafuatilia mazoezi yetu YouTube, ushauri wa vyakula YouTube, natumai utapata matokeo mazuri pia, okay? Kama unahitaji zaidi maelekezo au maelezo zaidi jinsi ya kutengeneza shape, kuongeza mwili, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji guys video hizo kwa wingi na nitazitengeneza, okay?
Anza kwa kusimama wima, miguu yako ipite usawa wa mabega yako. Kisha utachuchumaa chini kufanya squat, na unapokuwa unafanya squat hakikisha miguu yako inatengeneza nyuzi 90. Baada ya squat utainama kugusa vidole vya miguu yako. Wakati unainama hakikisha unapush makalio yako kwenda nyuma, na utasikia maumivu kwenye makalio na mguu wa nyuma.
Squat jumps with twist. Unafanya squat za kuruka tatu na unafanya twist moja, hiyo inahesabika moja. Tutafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 10. Anza zoezi.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,